Hii ni Fumo 255 na hapa ni Dar es Salaam. Karibu katika dondoo za michezo na burudani. Kubwa ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na sajili zao zinazozidi kutikisa soka la bara la Afrika kama si nyumbani nchini Tanzania pekee. Na mpaka hivi ninavyozungumza na wewe ni kuwa Elie Mpanzu mchezaji wa AS Vita rasmi hivi sasa ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa mara kadhaa Simba Sports Club wameingia kwenye kujaribu kutaka kusajili mchezaji huyo, lakini dili hilo lilikuwa likigonga mwamba, hasa katika dirisha kubwa la usajili lililopita. Vyombo mbalimbali vya habari viliripoti tetesi kadhaa zilizomhusisha Mpanzu na Simba Sports Club, lakini dili hilo lilionekana kama vile kugonga mwamba, wakati AS Vita wakimpeleka Mpanzu KRC Genk barani Ulaya kwenda kujaribu maisha yake ya soka huko, lakini hata hivyo jambo halikwenda vizuri na hatimaye Mpanzu unavyozungumza na wewe amemaliza kandarasi yake na AS Vita na hivyo ni mchezaji huru rasmi. Simba Sports Club wamekamilisha sajili wa Elie Mpanzu, winga hiyo ambaye amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kama mchezaji huru. Juzi siku ya Alhamisi, Mpanzu alifanya mazungumzo marefu na Try Again kuanzia majira ya saa 6 mpaka saa 11 za jioni. Kisha jana siku ya Ijumaa akafanikiwa kufanya vipimo vyake ndani ya klabu ya soka ya Simba na hivyo kuonekana yuko safi na salama na ana uwezo kabisa wa kuibeba jezi ya Simba Sports Club akiwa na nembo nyekundu katika kifua chake cha Simba Sports Club. Kwa tetesi nilizo nazo ambazo wekundu wa Msimbazi Simba dau waliloliweka mezani kumsajili Elie Mpanzu ni takribani milioni 545 143,800. Kwa rekodi hii inaweka wazi kwamba milioni 545 143,800 zimetosha kabisa wekundu wa Msimbazi Simba kunasa sajili ya mchezaji huyo ambaye ni kiu ya wanasimba walio wengi. Mbali na Elie Mpanzu, huenda sasa kutokana na idadi ya wachezaji wa Simba Sports Club kukamilika wa kimataifa, hapana shaka yoyote, basi Ayubu Lakred ndiye mchezaji wa kimataifa ambaye huenda akatolewa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ili kupisha mchezaji mwingine wa kimataifa Elie Mpanzu. Hii ni kawaida kama alivyotoka Onana na kuingia Leonel Ateba pale Simba, ambapo inapokuwa imekamilisha idadi ya wachezaji wa kimataifa hufanya mabadiliko ya kuachana na mchezaji mmoja kuleta mwingine. Lengo ni kuboresha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka ninavyozungumza na wasasa, kikosi cha Simba kina jumla ya wachezaji magolikipa takriban 6. Katika magolikipa hao 6, bila shaka atatolewa Ayubu Lakred kwa sababu wachezaji wa kimataifa kwa upande wa magolikipa wako wawili, Musa Kamara Spider na Ayubu Lakred. Ayubu Lakred anasumbuliwa na majeraha. Kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally, alapo jana amezungumza na moja ya vyombo vya habari akisema kwamba majeraha yanayomsumbua Ayubu Lakred hayatofautiani sana na yale yaliyowahi kumsumbua Aishi Manula wakati ambapo akiuguza majeraha yake alihitaji muda mrefu sana kukaa nje, lakini matokeo yake Aishi Manula akapoteza kiwango chake na hivi sasa mdogo mdogo akiwa anarejea kwenye kiwango chake. Na hivyo basi Ayubu Lakred kwa sababu atachukua muda mrefu sana kurikava hali yake hiyo, basi hapana shaka Simba Sports Club wachezaji wa kimataifa kutokana na kuwa tayari walishakamilika idadi yake, Huenda Ayoub Lakred akawa ni mchezaji pekee ambaye ataondolewa ndani ya kikosi hiko ili kupisha usajili wa Elie Mpanzu kunako dirisha dogo lijalo. Tetesi za soka zinasema kwamba Elie Mpanzu huenda akawa ni sehemu ya kikosi cha mnyama kuanzia hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup endapo watapita kwenye hatua walioko hivi sasa dhidi ya Al Ahli Tripoli katika mchezo unaotarajiwa kupigwa hapo kesho siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso. Yote kwa yote tutafahamu, ingawaje maneno ni mengi kwelikweli, wengine wakienda mbali wakidai kwamba huenda Mutale akampisha Elie Mpanzu, lakini tu uhakika nakupa wewe mfuatiliaji wa Fumo 255 usidanganyike. Atakayetoka ndani ya kikosi cha Simba ni yule ambaye hakidhi nafasi iliyopo hivi sasa, na mchezaji pekee ambaye bado anaonekana hakidhi matarajio ya kikosi cha Simba ni yule Ayoub Lakred kutokana na ugonjwa anaosumbuliwa nao, majeraha aliyoyapata huko walivyokuwa kambini nchini Misri. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Fumo 255, kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram huko kama Fumo 255, Twitter na Facebook na Threads zote huko tunapatikana.